Yanatoka kila siku. Maelekezo sio siku moja, ni kila itwapo leo kuna maelekezo. Unataka kujua watu sio mchungaji anaweza kusimama akamwambia, jamani tukutane kesho kwa ajili ya kuomba. Kuna kitu Bwana ameniambia. Utashangaa mtu kwa sababu ni mtu mzima anasema Bwana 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 anasema nini Bwana, hamna chochote kile, siendi. Kwa sababu yeye tayari ni mtu mzima kone wokovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Si ndio? Mtu anaweza kama amekaa ndani, siendi. Kwani na kitu gani cha kuniambia? Kwa maana yake watu wanaacha kuwa watoto wadogo, anafanyika kuwa mtu mzima kwenye mambo ya kiroho. Nimekuambia ni Mungu huzungumza na sisi kila jambo leo. Hii Biblia unavyoiona hii, namna ilivyoandikwa, unaangalia maisha ya watu wote wanafuata maelekezo. Hata Yesu mwenyewe alikuwa ni mtu ambaye anafuata nini? Sasa wewe ni nani usifuate maelekezo? Wewe ni nani usifuate kile ambacho Mungu anasema? Wewe ni nani usifuate yale ambayo Mungu anatamani ufanye? Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Changamoto ni kwamba hutaki kusikiliza. Sasa utaendelea kula maji na chumvi kwa sababu hutaki kusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi unajua kuna wakati Mungu anakuambia kuanzia sasa hivi usile wali mwezi mzima. Ni Mungu, sio mashetani. Na nimeshakutana na hiyo, Mungu anampa maelekezo usile kitu fulani mwezi mzima. Maana inawezekana unaambiwa lakini hujui. Mungu gani anasema usile wali bwana? Hamna Mungu hapo, ni shetani huyo. Hakuna cha shetani. Una Roho Mtakatifu unasema ni shetani. Kwa maana yake unajini na shetani. Hivi tangu wangapi na Roho Mtakatifu? Sasa una Roho Mtakatifu. Alafu unategemea na shetani akae ndani yako. Hauwezi ukawa na Roho Mtakatifu shetani. Kwa kila maelekezo ambayo unapewa ni Mungu anakupa maelekezo. Unaamka usiku unaambiwa omba. Wewe unaamka unasema nitaomba kesho asubuhi saa 3. Na wakati ile usiku kuna vikao mmekaa, asubuhi kuna mtu anakufa au kuna mtoto anaugua au kuna uchumi unaharibika. Wewe hutaki kufuata maelekezo. Jamani, Bwana asifiwe sana. Musa pamoja Mungu alikuwa amemuita, hakuona Kanaani. Kwa nini hakuiona Kanaani? Kwa sababu ya kutokusikia. Angesikia maelekezo ya Mungu angeona wapi? Lakini kwa sababu hakusikia, ndio maana hakuiona nini? Kanaani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana hakuiona nini? Kwa hiyo hakikisha unamsikiliza Mungu kitu gani anachosema. Watu wengi wanakuja kanisani hawataki kumsikiliza Mungu kitu gani anachotaka kusema. Sasa huwezi ukainuka katika huduma kwa chochote kama hutaki kusikia kile Roho Mtakatifu anasema. Niwaambie tu kweli, kama hutasikiliza, hautakaa kusikiliza, sahau kumuona Mungu. Hata kwenda mbinguni sahau. Wewe koma tu, mimi naishi maisha matakatifu, mimi mtakatifu. Kuna mambo utaambiwa ufanye sio ya kitakatifu. Unanielewa mtumishi? Kuna watu wameambiwa wakaoe makahaba. Ni utakatifu kumwoa kahaba? Kahaba nani? Ambao hawajaoa, tuje ambao hawajaoa kina Fabian. Mungu anakupa maelekezo, kaoe kahaba. Unaweza ukaishi Mungu amenani. Haleluya. Kuna mtumishi mmoja akawa anaenda kununua makahaba Sinza, alafu anapeka kanisani kwa ubiri Injili. Utaweza wewe? Utaweza? Hao ni maelekezo ya nani? Sasa wewe, Mungu, nitendaje kusoma pale watu watanielewaje nikanunue kahaba? Mungu ndio amekwambia nenda pale simama kanunue shingapi? 50,000. 50,000 sawa. Haya twende. Unampeleka kanisani unamweka. Yesu anasema okoka. Alishakunja 50,000 yake ya kutwa. Wewe utaweza? Ukimwona mtumishi huko pale Sinza, wewe moja kwa moja unasema wachungaji bwana siku hizi hamna kitu. Lakini kumbe yeye ana maelekezo yake. Wewe umekaa utakatifu, tuishi maisha. Ni kweli utakatifu, lakini utakatifu wa kufuata maelekezo ya nani? Bwana asifiwe sana. Umekaa ligi tu, hutaki kufuata maelekezo. Musa, sasa kuna watu wachungaji anaweza kakaa, Mungu amempa maelekezo afanye kitu fulani. Anadhani hawa watu sio wangu, sio wa nani, ni watu wa nani? Yeye wameleta maelekezo, mtu akipasuka akapasuke. Ni watu wa nani?
Kile ambacho Mungu anasema unakuja kuambia watu wake. Wakisema waziri waziri, wakigombana na gombana na nani? Sio mchungaji. Mnanielewa?